Mwambula Nursery School ni kituo bora cha kulelea watoto wadogo, watoto wenye umri kuanzia miaka 3 hadi miaka 5, na pia ni kituo bora kwa tuition kwa darasa la awali mpaka darasa la 7. Wanatoa huduma zote muhimu kwa mwanao ikiwemo chakula cha mchana. Ada zao ni nafuu sana. Mwambula Nursery School ipo mjini Makambako, stendi ya daladala, jirani kwa masista. Wana madarasa ya kutosha na ulinzi na usalama ni uhakika kwa mtoto wako. Watoto wanapokelewa kuanzia saa 1:30 asubuhi na muda wa kurudi ni saa 11 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0744800097 au 0713332222 na 0623533222. Kwa elimu bora na usalama mpeleke mwanao Mwambula Nursery School.
Kwa jina naitwa Michusi Rafael Sanga.
Wewe ni nani hapa?
Mimi ndo fundi wa hapa workshop.
Mnazingatia vitu gani mnavyotengeneza hii mizinga?
Tunapotengeneza mizinga tunazingatia kwa mfano utoboaji wa matundu, kwamba hapa mahala pa kuingilia nyuki, kwamba ni ukubwa gani tuweke tundu. Kwa ajili tundu likiwa kubwa sana nalo lina athari yake. Kama hivi kuna labda sisimizi wanaingia pale au labda siafu wanaingia pale, hivyo ni vitu ambavyo sio rafiki sana na nyuki. Nyuki hawapendi vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kama ukitoboa tundu kubwa sana, basi kunakuwa na madhara kama hayo.
Mizinga yenu nyinyi ina ubora, inatofautiana vipi na mizinga mingine?
Sisi tunatofautiana kwa sababu sisi mizinga yetu kwanza imelandwa, imeungwa kitaalamu kwa mbao. Tofauti na mtu mwingine mizinga ya kienyeji anaweza kakata tu gogo, akalichonga na kuweza yeye akalipeleka porini. Akilitega kule, mwisho wa siku muda wa ulinaji ukifika unakuta nyuki tena wamekuwa ni adui sana kwake, inakuwa ni shida. Kwa hiyo hawezi kupata asali kulingana na kiwango ambacho kilitakiwa apate.
Kuna baadhi ya mizinga mtu akirina mara moja nyuki wanaondoka. Nyie kwenu ikoje?
Wanaondoka. Sisi hatuline mara 10 hata mara ngapi hakuna shida, kwa sababu asali lenyewe au sega lenyewe unatoa kitaalamu. Kama nilivyokuonyesha pale jinsi tunavyoiweka ile fito, ukitoa ile fito inakuja na sega lake moja. Utalivunja sega lako tena unarudisha ile fito.
Pengine mnapata fursa ya kutoa elimu kwa watu juu ya ufugaji wa nyuki au mmekuwa mkiwauzia watu fulani fulani tu?
Hapana, kuna watu wengine, mwingine ni kweli akifika hapa workshop anataka labda umuelekeze jinsi ya kuweza kuweka mzinga wake na ulinaji pia wa asali, lakini mwingine anafahamu, ananunua tu na kuondoka. Lakini anayetaka maelekezo sisi tunatoa tu, tunamuelekeza, tunampa huo mzinga na tunamuelekeza pia, na hata kuongozana hata shambani kwake jinsi ya kuitega mizinga, basi sisi wenyewe ni wataalamu pia.
Hili swala la utunzaji wa mazingira wewe unalizungumziaje?
Swala la utunzaji wa mazingira kama tulivyosema kwamba imekuwa kidogo changamoto, kwamba inategemeana sasa mizinga yako umeipeleka shambani. Kuna mwingine amepeleka shambani, amefika ameweka, ametelekeza. Inakuwa ni shida sana kuokoa masuala ya moto. Lakini kuna mwingine ameweka kitaalamu. Tuna maana kitaalamu, ukichukua mizinga yako umeweka kwenye shamba, unaweza ukapiga labda kama ni fire break pembeni ili moto ukifika uishie pale, usifike kwenye mizinga. Kwa hiyo nalo pia linazingatiwa. Ndio maana tunashauri kama umebeba labda mizinga 50, unakuwa na eneo lako kabisa maalum umeweka mizinga yako, na pembeni unaweza ukapiga fire break ukazuia moto. Basi mizinga moto ukifika basi unaishia sehemu ile, usiingie kwenye mizinga.
Pengine nini ushauri wako kwa serikali juu ya kutilia mkazo wa uchomaji moto ovyo ambao umekuwa ukileta hasara kubwa kwa wafugaji wa nyuki lakini pia wakulima wa miti?
Mimi nafikiri wakulima wa miti ni vyema tu waendelee kulima miti, lakini pia walime na wakizingatia jinsi ya utunzaji. Watu wanalima miti, wanaipanda, wanapata miti mizuri tu, lakini kwenye swala la utunzaji hawapo care. Kwa hiyo imekuwa shida. Yaani mtu amelima miti tu ametelekeza. Kwa hiyo nafikiri walime tu kwa malengo, kwamba mtu apande miti kwa malengo, akae kijua kwamba labda ni sehemu ya biashara. Kwa sababu sisi mizinga hii tunatengeneza tupo kibiashara. Sio mtu ametengeneza mzinga akatelekeza, tupo kibiashara.
Na unaiambia nini serikali ifanye nini kwa wanaoanzisha moto?
Hilo ndugu mtangazaji nashukuru, lakini kwa huyu mtu anayeanzisha moto nafikiri kwa jina anakuwa anatia hasara. Sasa sielewi taratibu ambazo zipo kwamba huyu mtu anapewa adhabu gani akishafanya, maana kuwakuta hawa watu mara nyingi imekuwa ni shida. Kwa hiyo hilo hapo lipo nje hata uwezo wa kuzungumzia.
Kwa eneo hili mwaka huu vipi hasara ya moto imekuwa kubwa kiasi gani?
Hasara ilikuwa ni kubwa sana, hasa kwa hapa kijijini ambapo sisi tupo tunafanya hii kazi. Moto kweli umetusumbua sana na watu kidogo, hata kwenye mizinga hiyo kulitokea hasara kidogo, lakini kama nilivyosema mizinga yetu tunatengeneza kitaalamu. Kama ukigundua mapema kama moto unakuja, unaweza ukafika pale mizinga yako kaibeba ukahamisha kama ni muda mwafaka.
Lakini kama muda sio mwafaka, labda ni mchana jua linawaka, huwezi kutoa mzinga kwa ajili ya hatari ya nyuki. Ila kama ni jioni sana, unafika mzinga wako tulivyotoboa pale unauziba, basi unabeba box lako unaliweka sehemu nyingine. Then hata kesho unalipeleka maeneo mengine. Nina maana sisi tunatengeneza mizinga ambayo inabeba nyuki, nyuki unaweza kuhamisha kuwapeleka eneo lolote unalotaka wewe, lakini inategemeana na mazingira.
Kwa mzinga mmoja wa kutoka hapa naweza nikapata faida shilingi ngapi kwa mwaka?
Kwa mwaka pana faida kubwa kama tulivyosema, labda ndani ya miezi mitatu kuna ndoo moja ya lita 20 ya asali. Kwa hiyo inategemeana na ufugaji wako wewe. Kama umefuga vizuri nyuki wako, basi kwa mwaka unaweza ukalina hata mara 10 au mara 8. Sasa unaweza ukafanya hesabu ya lita 20 hiyo mara 8. Na kama tulivyosema hiyo lita 20 ni 100,000 na kwa ajili soko la nani tena nalo linabadilika badilika.
Shukrani.
Mwambula Nursery School ni kituo bora cha kulelea watoto wadogo, watoto wenye umri kuanzia miaka 3 hadi miaka 5, na pia ni kituo bora kwa tuition kwa darasa la awali mpaka darasa la 7. Wanatoa huduma zote muhimu kwa mwanao ikiwemo chakula cha mchana. Ada zao ni nafuu sana. Mwambula Nursery School ipo mjini Makambako, stendi ya daladala, jirani kwa masista. Wana madarasa ya kutosha na ulinzi na usalama ni uhakika kwa mtoto wako. Watoto wanapokelewa kuanzia saa 1:30 asubuhi na muda wa kurudi ni saa 11 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0744800097 au 0713332222 na 0623533222. Kwa elimu bora na usalama mpeleke mwanao Mwambula Nursery School.